Daila, naona unanifuatilia sana wewe na mwanao Waridi. Sasa unachokitaka utakipata. Nateka nyayo zako niuchanganyishe na huu mchanga ili nipate kukomesha kumbe.
Mama mkubwa. Iko nataka kukifanya ni kitu kibaya sana. Acha mara moja. Na ukiendelea nitakufanya kitu kibaya sana.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije.
Neema, kwa jinsi panavyoonekana hapa, mganga hayupo kabisa. Hata sijui tunafanyaje. Mpigie simu basi.
Kwa bahati mbaya sasa yule simu hatumii. Ila mimi ninavyohisi haipo mbali mazingira haya. Yupo hapa hapa. Yaani hawezi kwenda mbali, hatazagi mbali na maeneo haya.
Subiria sasa.
Nini?
Ni yule baba mzee tupo tupo.
Tupo tupo tena nataka nini? Sikiliza. Usipokee hiyo simu. Tena ikiwezekana izime kabisa.
Neema. Sasa nikizima hii simu si atajua kabisa mimi nimemzimia simu. Atanihisi vibaya. Mimi naona tu iache tu bana.
Wewe sasa huo akipokea atajua tuko wapi?
Neema, tuondoke nyumbani.
Nini kwani?
Wewe twende bwana, tutajua huko huko, wewe twende.
Sasa Neema, acha mimi niwahi kwanza nyumbani nikamsikilize yule mzee ana shida gani, na inatakiwa wewe unisubiri hapa hapa ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Usije ukaondoka. Na kingine usijisahau hapa barabarani yule mama akakuona.
Sawa, lakini usichelewe. Mazingira hata siyaelewi mwenzio. Yaani hivi kila kiangalia naogopa.
Sichelewi, ila kuwa makini, asije akapita mtu yote akakuona, wala yule mama. Yule mama ndo akumweka namba moja kabisa, sitaki kukuona, sawa?
Aya, nimekuwa usichelewe bana.
Mimi sichelewi, sasa hivi nitarudi.
Basi usichelewe. Mazingira haya hapana. Pale sinaweza nikakaa pale. Mpaka akitoka kule nitamuona hapa, ngoja nikae pale.
Baba, vipi babangu? Kuna usalama kweli? Maana simu yako imenishtua sana.
Simu?
Ndiyo.
Mbona mimi sijakupigia simu? Simu yangu tangu asubuhi imezimika chaji.
Simu yako imezima?
Eh.
Baba, acha masiara. Umenipigia simu sana tu na SMS pia ukatuma. Mimi nimeacha kazi zangu zote, nimetoka huko mbio mbio ili mradi tu nije kukuwahi wewe. Kuna shida gani?
Sasa kama nimekupigia simu au nimekutumia message alafu niseme sijapiga simu, una maana mimi sijapiga simu, simu yangu iko chaji.
Baba, ina maana mimi nikudanganya? Na kwa nini mimi niongope? Subiri nikuonyeshe. Umenipigia simu na message hizi hapa hizi. Ngoja. Aya. Simu yangu imezima. Sasa sikiliza baba, ngoja mimi nikaibusti simu yangu, alafu nitakuja kukuonyesha. Mimi sio muongo.
Mama. Samahani. Mimi nilikuwa nakuhitaji lakini japokuwa sijakupigia simu. Nia na madhumuni ni kutoa shukrani zangu za dhati. Tangu nimefika hapa tumeishi vizuri katika harakati zetu hizi za msiba, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu amefanikisha, tumezika salama. Kwa hiyo mimi nia na madhumuni ninahitaji kuondoka nyumbani. Sasa nilikuwa lengo la kuita hapa ili nikuage. Kwa hiyo nia na madhumuni mimi sasa ninahitaji kurudi nyumbani. Lakini kuna jambo tulilizungumza, unaona kuhusu swala la binti yako huyo Aziza.
Ndio baba.
Kwa nyumbani kwetu kuna mganga kule yupo maarufu sana tu, anawasaidia watu wengi kwa kweli, anaitwa Mwenye Mkuu.
Umeelewa vizuri eh? Sasa mimi nitakwenda kuzungumza naye. Nadhani atanielewa vizuri tu. Yaani baada ya hapo nitakupa taarifa kwamba ili tumtoe.
Basi sawa babangu. Mimi nitashukuru sana kwa ajili ya mwanangu.
Sawa. Sasa mimi nadhani hapa kinachonichelewesha ni yule jirani yangu Maua. Kwa mara ya mwisho nilipomuona toka kuosha mwili sijamuona. Sasa sijui yuko wapi.
Bi Maua?
Eh.
Mimi nimemuona.
Mdogo wangu jamani. Mdogo wangu anafanya kitu gani hiki jamani mimi? Kwa kweli nitamwambia nini mama? Mdogo wangu jamani kabisa yule jamani. Wow. Na nini mtoto jamani, kapatwa na nini mdogo wangu jamani, mpaka kubeba nini jamani?
Wewe! Nani kutuma ufukue maiti? Sina kuuliza. Unisikie?
Endeleeni kupambana. Mnachokitafuta mtakipata.
Kijana huyu anapita dhoruba, Machozi yake yanafichwa moyoni. Kila siku ni vita ya maisha, lakini bado asalimu amri. Hey, kijana, usikate tamaa, giza halidumu milele. Baada ya usiku huja mapambazuko, na matumaini hurudi tena. Simama kijana, endelea mbele, nguvu ipo ndani ya moyo wako. Siku moja utaona mwanga baada ya safari ya majaribu. Usikate tamaa, kesho yako bado inakuja. Usikate tamaa, kesho yako bado inakuja. Oh, oh, oh. Kijana huyu anapita dhoruba, machozi yake yanafichwa moyoni. Kila siku ni vita ya maisha, lakini bado asalimu amri. Hey, kijana, usikate tamaa, giza halidumu milele. Baada ya usiku huja mapambazuko, na matumaini hurudi tena. Simama kijana, endelea mbele, nguvu ipo ndani ya moyo wako. Siku moja utaona mwanga baada ya safari ya majaribu. Usikate tamaa, kesho yako bado inakuja. Usikate tamaa, kesho yako bado inakuja.